Ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Nasibu. Hii ni Akida Online TV. Sasa wanandugu, naweza kuwaletea siri kuhusu mwanamke. Wengi wao hawajui mwanamke kwamba ni nani ama ni kiumbe gani. Sasa tunaletea ni siri ya ulimwengu, ni vitu vilivyojificha. Ni mwanamke ana siri nyuma yake ya pazia. Naweza nikasema kwa baadhi ya machache kuhusu mwanamke. Wengi wao mtastaajabika na kujiuliza maswali kwamba mwanamke ni nani, mwanamke ni kiumbe gani? Kwa maana wengi wao wanajua ni misili ya wanadamu, ni kweli, lakini kwa wanadamu wao ni misili ya majini ama malaika, hawafahamiki. Katika ulimwengu wa kidini wengi wao walileta maana nyingi sana kuhusu mwanamke, na hata dini pia zikakazia zikasema tuishi nao kiakili. Kwa nini Mungu hakuweza kukiumba kiumbe hicho cha kike? Kwa kuwa aliamua kutumia mbinu kukizalisha katika ubavu wa mwanamume. Ndio maana Mungu hakumuumba mwanamke, kwa kuwa ni kiumbe ambacho kilileta uhatarishi katika ulimwengu huu, kwamba mwanamke, nikisema mwanamke misili ya majini, nikiwa na maana chochote kile chenye hatari, ikiwepo malaika ama majini, vikikupenda viumbe hivyo, iwe mwanaume ni misili, utakuwa mwenye kufanikiwa dhidi yao, lakini hivyo viumbe vikakasirika dhidi yako, basi ujue wewe ni wa kuangamia ama ni wa kufilisika. Nikiwa na maana ya kusema kwa nini hakuumbwa mwanamke, dini zote zimelenga kwamba wanasema mwanamke katokana katika ubavu wa mwanaume. Kwa nini Mungu akufinyanga dongo lake mwanadamu huyo ambao ni mwanamke akaumbwa kama mwanadamu? Vipo vingi vya kuvisimulia kuhusu mwanamke na vipo vingi vya kuvisema mwanamke. Wengi wao wanajua mwanamke ni kiumbe ambacho chenye akili kama wengine wanavyodhani, bali akili ya mwanamke ni misili ya kompyuta. Yani akikaa na mtu huaga anamezesha, yani anawekewa vitu katika kichwa chake tuseme. Yani ukiwa na mwanamke ukaona mwanamke afati vile anavyotaka, yani wewe unamfuatisha mwanamke, yani unafosi afate wewe unavyotaka, na ikiwa memory card yake ya kichwa hujaweza kufanikiwa kufuta kwa yule ambaye alikuwa naye ama kwa yale ambayo akayapitia, kwamba hivi viumbe ni vyenye kuhifadhi. Na kama utamwamini mwanamke kusema akufatishe bila kujua story yake, katoka wapi ama kapitia nini na alikuwa na nani mpaka unakuwa na wewe, ni kama hivyo misili yake. Lakini nikisema mwanamke ni kiumbe chenye kustaajabisha katika stori ya mwanamke, kwamba mwanamke hajajulikana, ndio maana akaitwa Hawa. Neno tafsiri ya Hawa sio jina la kiumbe ama ni kitu kinacholeta taswira kwamba hakifahamiki. Na ndio maana katika ulimwengu wa kidini wanasema hawajulikani, yani hawatosheki kwa kile ambacho watakuwa na kimiliki ama kumilikiwa, ndio maana kikaitwa kiumbe Hawa. Na neno la mwanadamu pia, mwanadamu ni kifupi cha Adamu, maana Adamu kuitwa Adamu ni kirefu cha mwanadamu. Kwa hiyo kiumbe alikatishwa kuitwa Adamu ni kwamba alisema ni mwanaume, lakini huyu akaitwa Hawa, kwamba katika uitwaji wake hata jina na yeye alivyo ni kitu ambacho bado kinatilia mashaka katika ulimwengu wa sasa hivi. Kiufupi, mwanamke si kiumbe halisi katika maisha yote pande mbili, maisha ya uhalisia ama katika maisha ya kidini. Mwanamke ni nafsi ya kivuli yenye kuishi ulimwengu huu kwa kuiongoza. Endapo ukaiweza kuiongoza nafsi hiyo na ukaishi naye vile unavyotaka na kuijua kwamba anafikiria nini na kuiwaza nini, na ndipo utaweza kuishi naye vyema, na vile unavyotaka kufatishwa ndivyo utakavyofatishwa. Japo wengi huwapa lawama wanawake kujua kwamba mwanamke haliziki kwa chochote, bali mwanamke kaumbiwa upendo na mwanamke kaumbiwa Kuchukia, maana kiumbe kikichukia, hakuna kiumbe chenye kufananishwa uchukiaji wake na yeye. Na hiki kiumbe kikiamua kupenda, kinaweza kukupenda uweze kufananisha upendo wake na kiumbe chochote kile, bali ni viumbe vinavyomezeshwa ujumbe katika fomula ya akili zao. Na ndio maana nikasema mwanamke hatabiriki katika pande zote tatu, kwamba si jini, sio malaika, wala sio kiumbe ambacho cha kufikirika haraka kumjua mwanamke kiuhalisia, lakini mwanamke kiufupi ni nafsi yenye kuishi katika ulimwengu kupitia mwongozo. Endapo ukamiliki, basi jua mwanamke anahitaji mwongozo mkubwa sana kwako. Tunahitaji komenti zako, tunahitaji share yako. Ni Akida TV Online na mimi msemaji wako ni Nasibu, nawaletea hii ni siri ya ulimwengu.